Na matokeo muhimu ambayo tumeona kwenye utafiti wa haki za binadamu na biashara ambao tumeufanya mwaka 2024. Kwa twende moja kwa moja, kwa tutakuwa tuna utangulizi mfupi kuhusiana na ripoti na utafiti uliofanyika. Sehemu ya pili itajikita kwenye matokeo muhimu na mwisho kabisa tutaangalia kwa kifupi mapendekezo muhimu kwamba ni nini sasa tunakiomba ili kuweza kuimarisha hali ya haki za binadamu upande wa sekta ya biashara. Ndiyo, tumeambiwa hii ni ripoti ya 10 ya biashara na haki za binadamu kuandaliwa na LHRC. Na ripoti hii inatokana na tathmini kuhusiana na biashara na haki za binadamu ambayo tunaifanya kwa kuzingatia kanuni za Umoja wa Mataifa za biashara na haki za binadamu. Kwa kimombo tunaita UN Guiding Principles on Business and Human Rights. Lakini kuna viwango vingine kwa sababu huu ni mwongozo tu. Kwa pia tunazingatia uzingatiaji wa mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda ya haki za binadamu. Tuliweza kufikia watu zaidi ya 3,000 ambao walihojiwa. Tulitembelea makampuni 166 katika mikoa 15 ya Tanzania bara. Sisi shughuli zetu zimejikita Tanzania bara. Na tuna vyanzo vikubwa viwili, vyanzo vya awali na vyanzo vya upili. Kwa hiyo data ambazo tumetumia kuandaa ripoti yetu ni data za awali na data za upili, lakini asilimia 80 ni data za awali. Lakini pia tuna data za awali ambazo tunazizalisha ndani, hususan kupitia programu zetu za msaada wa kisheria na uangalizi wa haki za binadamu. Lakini pia tumeweza kupata ripoti mbalimbali. Sasa huko tunapata data za upili kwa ajili ya kuelezea ripoti yetu. Sasa upande wa mawanda tumejikita kwenye mazingira na udhibiti wa biashara. Tumeangalia masuala ya kazi, masuala ya ardhi, masuala ya kodi, masuala ya uwajibikaji wa makampuni kwa jamii, pamoja na ushiriki wa wananchi katika uuzaji wa bidhaa na utoaji huduma hususan kwenye shughuli za madini, ulinzi wa mlaji na mtumiaji wa bidhaa mbalimbali, mazingira, haki za binadamu, lakini pia na ubaguzi. Kwa hata sura kwenye ripoti, utakapo mtaiona ripoti zimejikita katika hayo maeneo. Sasa twende moja kwa moja upande wa matokeo sasa muhimu, tukianza na eneo la mazingira na udhibiti wa biashara. Na hapa tuliweza kuangalia vikwazo mbalimbali vya kibiashara ambavyo makampuni na wafanyabiashara wamepitia kwa upande wa Tanzania bara. Na tuliweza kufaidika na utafiti uliofanywa na Benki ya Dunia kuhusiana na makampuni, hususan kwa makampuni yote makubwa, ya kati na madogo. Walielezea vikwazo mbalimbali, ila vikuu vilionekana ni upatikanaji wa fedha, masuala ya umeme pamoja na masuala ya kodi. Sasa kodi, kuna viwango vya kodi na kuna usimamizi wa kodi. Wengine wanakuwa hawana shida na viwango vya kodi, ila usimamizi wanataka uweze kuimarika zaidi. Kwa zaidi tutaona kwenye ripoti yetu. Sasa ukija kwa wafanyabiashara hawa wazawa, wafanyabiashara wadogo, wakubwa, hawa wazawa, na walielezea changamoto zao mbalimbali, ikiwemo masuala ya changamoto za kimiundombinu, viwango vya kodi na usimamizi wa kodi pia ilijitokeza, umeme kukatika na mgao wa umeme unaathiri biashara kwa kiwango kikubwa. Lakini wengine walitaja kutokuwepo kwa ushiriki mkamilifu, maana tusishiriki tu bali tupate kushiriki kikamilifu katika masuala mbalimbali yanayohusiana na usimamizi wa biashara, ikiwemo masuala ya kikodi. Wengine wametaja ushindani wa kibiashara, mtaji, kukosekana kwa mitaji napo ni changamoto, lakini pia kuweza kupata mikopo ikiwemo katika sekta isiyo rasmi, hasa kwenye makundi yale maalum kama ya wanawake na watu wenye ulemavu. Sasa tunapozungumzia udhibiti, kuna watu waliopewa mamlaka ya kudhibiti na kusimamia masuala mbalimbali ya biashara na haki za binadamu. Tunaweza tukaona hapo kuna mamlaka mbalimbali, kuna TRA, kuna OSHA. Sasa wao pia tuliweza kugundua baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo katika kutekeleza majukumu yao, pamoja na kujitahidi, mathalani upungufu wa wafanyakazi, uelewa wa wananchi, na wafanyakazi kuhusiana na hizi mamlaka, vikwazo vya kifedha, kutokuwa na ofisi katika baadhi ya mikoa na kadhalika. Kwa hiyo kuna changamoto hizo mbalimbali ambazo zinaathiri usimamizi na udhibiti wa biashara na haki za binadamu. Sasa twende kwenye sura yetu ya tatu ambayo imejikita kwenye viwango vya kazi. Namna gani makampuni yanazingatia sheria na viwango vya kazi. Na hapo tutaanza na ripoti ambayo ilitolewa na shirika la kimataifa la vyama vya wafanyakazi ambao linaonyesha kwamba kwa hapa nchini Tanzania kuna ukiukwaji ulioota mizizi, sema systemic labor rights violations wa haki za wafanyakazi. Na tumepata alama 4. Kadri ambavyo unaenda unapanda juu 4 5 huko, maana yake sasa unaharibu kwenye upande wa ulinzi na ukuzaji wa haki za binadamu. Kwa tunahitaji kufanya jitihada walau tuanze kwenda huku kwenye 3 2 hatimaye tuweze kufika 1, lakini ni lazima tuweze kupambana. Na inaonekana pia upande wa sekta binafsi kuna changamoto zaidi. Sasa pia tuliweza kuona malalamiko makuu kuhusiana na kazi ni pamoja na usitishaji ajira au kazi kinyume na sheria. Kuna changamoto ya watu kutopewa mikataba na nakala za mikataba. Kuna changamoto ya wafanyakazi kuzuiwa kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Sote tuna watu hapa wa vyama wataongelea zaidi upande huo. Lakini pia kuna waajiri ambao wanalipa chini ya kiwango, kuna wanaochelewesha mishahara na ambao wamekuwa wakaidi kulipa malipo ya ziada kwa wanaofanya kazi zaidi ya muda. Lakini masuala pia ya ukatili mahala pa kazi yamejitokeza sana katika utafiti ambao umefanyika, na tuzuri tuliweza kufanya mahojiano na viongozi mbalimbali wa vyama vya wafanyakazi ambao wamekiri kutokea kwa changamoto hizo mbalimbali. Sasa tujikite upande wa mikataba. Tumeona kuna ongezeko kidogo kama alivyogusia mkurugenzi la asilimia ya wafanyakazi ambao wamepewa mikataba na ambao wana mikataba ya maandishi. Lakini hata wale kama tunavyoona hapo asilimia 20 ya waajiri bado hawatoi mikataba ya maandishi. Hawa wanakiuka sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 kama ilivyorejewa mwaka 2019. Kwa kuna hizo changamoto. Kukataliwa kutolewa kwa nakala za mikataba pia ni changamoto kubwa, na kuna sekta ambazo wanapitia changamoto zaidi kama vile sekta ya usafirishaji, ulinzi binafsi na kadhalika, hususan kwenye makampuni haya madogo na ya kati. Kwa kuna changamoto hizo. Changamoto pia upande wa masaa ya kazi, uzingatiaji bado ni changamoto, japo asilimia 81 wafanyakazi walikiri kwamba mara nyingi wako huru kutoka kazini baada ya ule muda wa kazi, lakini kuna malalamiko mengi hususan kwenye sekta hizo za ulinzi binafsi, sekta ya ukarimu, utengenezaji bidhaa na usafirishaji kuhusiana na kufanyishwa kazi kupita muda ambao umekubaliwa. Kwa hiyo haki ya kupumzika, haki ya msingi ya binadamu imeendelea kuwa ndoto kwa baadhi ya wafanyakazi wakiwemo madereva wa mabasi na malori, lakini pia wafanyakazi wa mahotelini. Na hapa tuko hotelini, si wafanyakazi wa hapa, hali yao ikoje? Kwa hiyo tunaweza kuona asilimia 40 tu ya wafanyakazi wanadai kulipwa malipo ya ziada kwa kufanya kazi zaidi ya ule muda wa kawaida, tukipungua kutoka asilimia 42. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatakiwa kutafutiwa mwarobaini. Twende moja kwa moja sasa kwenye ujira. Pesa, unafanya kazi tupate pesa. Kuna changamoto ya uelewa kuhusiana na ule waraka wa serikali wa viwango vya mishahara. Tumekuwa tunapigia kelele sana kupata waraka mpya, hatimaye tuliupata mwaka 2022, lakini asilimia 51 ya wafanyakazi hawauelewi vizuri huu waraka. Kwa tunahitaji kufanya juhudi za pamoja kuweza kuhakikisha wanaelewa vima vya chini vya mishahara yao ili uweze kudai haki yako. Na baadhi ya waajiri wanatumia hiyo kama fursa kulipa chini ya viwango ambavyo vinatakiwa, sambamba na changamoto nyingine kama kuchelewa kulipa mishahara hasa katika viwanda vidogo na vya kati. Kwa kuna changamoto tutaziona zaidi kwenye ripoti upande wa ujira.
Tuna ajira na ujira. Twende kwenye mazingira ya kazi. Mazingira ya kazi, asilimia 33 ambao ni takriban theluthi mbili ya wafanyakazi wanadai kwamba kwa ujumla mazingira ya kazi yako vizuri. Japo tulivyoenda kuangalia tuliweza kuona changamoto mbalimbali. Na asilimia 33 ya mahala pa kazi pekee ndipo palikuwa pana sera zile za afya na usalama kazini. Sera ni muhimu sana. Upande wa mafunzo sasa kuhusiana na afya na usalama kazini, ni nusu tu ya wafanyakazi walidai kupatiwa mafunzo hayo. Kwa kuna changamoto hapo. Pia tuliangalia swala la vifaa vya kazi. Kuna changamoto, wengine wanalalamika hawapati barakoa, wengine hawapati kinga za mikono na vitu kama hivyo. Nguo zinazostahiki. Kwa pia bado huko kuna changamoto, japo kwa ujumla imeonekana kwamba hali imeimarika kiasi ukilinganisha na utafiti uliopita. Ukatili sasa. Ukatili na unyanyasaji mahala pa kazi, hii ni changamoto hasa hasa tumebaini zaidi upande wa viwanda vidogo na vya kati. Haya makampuni makubwa yanajitahidi kudhibiti masuala ya ukatili. Lakini changamoto kubwa ambayo pia bado tunao ni kwamba kama nchi bado hatujaridhia ule mkataba wa shirika la kazi duniani wa ukatili na unyanyasaji mahala pa kazi wa mwaka 2019. Kwa kama wadau tunahitaji kuendelea kusukuma tuweze kuridhia huo mkataba na sheria zetu ziendane na huo mkataba. Sasa tuliwauliza wafanyakazi ni vitendo gani vya ukatili ambavyo vinatokea zaidi mahala pa kazi, na wengi walitaja uonevu na vitisho, asilimia 52. Lakini tulivyochimba zaidi tukagundua wafanyakazi wa kiume mara nyingi wanafanyiwa ukatili wa kimwili na kisaikolojia, hasa na wasimamizi wao. Kuna ambao wanapigwa mateke, kutukanwa, kupigwa makofi. Na sasa kwa vile kuna changamoto ya upatikanaji ajira, watu wengi wanaamua kuvumilia na kuamua kutokwenda kudai haki zao. Kwa wafanyakazi wa kike, ukatili wa kingono ikiwemo kushikwa sehemu za miili yao pasipo ridhaa na kutakwa kimapenzi kinguvu, pamoja na rushwa ya ngono. Kwa hiyo kuna hizo changamoto tumeona hizo pande mbili. Kuna utofauti kidogo, wengine wanafanyiwa zaidi ya aina hii ya ukatili, wengine ni aina nyingine. Haya, swala sasa la fidia baada ya kuumia kazini, swala la uelewa bado liko ndogo, uelewa kuhusiana na sheria na kanuni. Kwa kama hauelewi sheria na kanuni hautajua namna ya kudai. Ndugu zetu wa msaada wa kisheria wako hapa, washawahi kukutana na wateja ambao wamekosa haki kwa sababu tu hawakujua sheria zinasemaje, ni lini unatakiwa uanze kudai haki yako ya fidia baada ya kuumia kazini. Kwa hapo kuna changamoto. Twende upande wa uhuru wa kujumuika. Sisi tuko hapa tumekusanyika, ndugu zetu wa vyama vya wafanyakazi, uhuru wa kujumuika ndio kazi yao kubwa, lakini waajiri wengi wameendelea kuwa wakaidi upande wa kuhakikisha wafanyakazi wanapata uhuru wao wa kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Kwa uhuru wa kujiunga na vyama vya wafanyakazi huko ndani ya uhuru wa kujumuika. Wengine wanatishiwa, wengine wanaambiwa hauna haja, yani wanakatishiwa tamaa, hauna haja ya kujiunga na vyama vya wafanyakazi, mambo ni mazuri. Kuna baadhi ya waajiri tukawahoji wakasema, sasa sisi hapa 50% tumeajiriana ndugu, tunaaminiana, kuna haja gani sasa ya masuala yenu hayo ya mambo ya mikataba na vyama vya wafanyakazi? Sisi tuko vizuri. Pamoja na yote vyama vya wafanyakazi bado tumeona vinafanya kazi kubwa ya kulinda na kukuza haki za binadamu, pamoja na changamoto mbalimbali wanapitia, watatuambia hapa, pamoja na mtazamo hasi wa baadhi ya wafanyakazi. Yote hayo yapo ndani ya ripoti yetu. Lakini kikubwa tulichokiona pia mahala pa kazi, panne kati ya 10 hakuna vyama vya wafanyakazi. Kuna hiyo changamoto. Swala lingine kuhusiana na viwango vya kazi ilikuwa ni ajira kwa watoto na kazi ya lazima au shuruti. Ambapo tumeona kuna matukio haya yameripotiwa ni machache kulinganisha na utafiti uliopita wa ajira kwa watoto. Sasa unaposhuka chini hapa kampuni ya chini na wafanyabiashara, huku bado kuna changamoto zaidi. Lakini pia sekta ya madini, wataalamu wetu wa madini wako hapa, bado kuna changamoto ya ajira kwa watoto.
Na pia tuliweza kuwauliza wafanyakazi kuhusiana na viashiria vya kazi ya lazima. Kwa hiyo kumbe hata unapochelewesha mishahara, hicho ni kiashiria cha kazi ya lazima au shuruti ilionekana hapo. Na kuna wengine wanafanyiwa udanganyifu. Nitakulipa pesa nyingi ufanye hii kazi. Kuna wengine wanatishiwa, ukinitishia nifanye kazi ambayo haipo kwenye dokezo langu, pia hiyo ni kazi ya lazima. Kwa hiyo tutaona kwenye ripoti. Lakini pia kuna changamoto kutokuwa na sera zinazopinga ajira kwa watoto pamoja na kazi ya lazima. Sasa tukimalizia upande wa viwango vya kazi, kuna swala la likizo. Likizo kuna baadhi ya waajiri bado wanaona kama vile sio swala la haki, ni swala la hisani. Na kuna wafanyakazi hawajui kwamba wanatakiwa wapate likizo ambayo inaambatana na malipo. Kwa kuna hizo changamoto. Upande wa wanawake, kuna ule ubaguzi kwa sababu ya hali ya ujauzito. Kuna waajiri wanabagua wanawake kutowaajiri au kuwasitishia ajira kwa sababu ya ujauzito. Kwa kuna changamoto hiyo na kadhalika. Kwa tutaona pia aina nyingine za likizo namna ambavyo zimeongelewa ndani ya ripoti yetu. Lakini ni nusu tu ya wafanyakazi ambao walidai kwenda likizo katika kipindi cha miaka 12 iliyopita. Changamoto nyingine kubwa upande wa kazi ni hifadhi ya jamii, hususan swala la michango, kuwasilisha michango ya hifadhi ya jamii. Kuna waajiri ambao hawapeleki hii michango, na mfuko wa hifadhi ya jamii umekiri swala hilo na kusema kwamba kuna kesi zaidi ya 300 ambazo limefungua dhidi ya wale ambao hawasilishi hiyo michango. Na hata maafisa wa vyama vya wafanyakazi wamesema haki hii ya hifadhi ya jamii ni mojawapo ya haki za wafanyakazi zinazokiukwa zaidi nchini Tanzania. Upande wa usitishaji wa ajira au kazi kinyume na sheria, imeonekana kwa upande wetu sisi kama kituo zaidi ya malalamiko kuhusu kazi, zaidi ya 50% ya malalamiko hayo yanahusiana na usitishaji ajira au kazi kinyume na sheria. Kwa waajiri wana changamoto, nashukuru hata pia wako hapa. Kuna changamoto ya kuzingatia sheria pale ambapo unataka kusitisha ajira au kumfukuza mtu kazi. Na hata vyama vya wafanyakazi vimeona malalamiko mengi ya aina hiyo. Kwa kuna changamoto hapo tunahitaji. Na wale wafanyakazi ambao wako mbele kutetea haki za wenzao, hao ndio wako katika hatari zaidi ya kufukuzwa kazi kinyume na taratibu kama ambavyo imeainishwa na sheria. Mwisho kabisa upande wa kazi ni swala la uelewa wa sheria za kazi, haki na wajibu. Wafanyakazi 8 kati ya 10 wamekiri kutokuwa na uelewa mzuri wa sheria na haki zinazohusiana na kazi. Japo 56% walisema wanafahamu haki, lakini ukiwauliza ni wachache sana ambao wanaweza kutaja hata haki tatu za wafanyakazi, hususan huku chini. Lakini tulivyopima pia tuliona wale ambao ni wanachama wa vyama vya wafanyakazi wanauelewa zaidi kuliko hawa wafanyakazi wengine. Kwa kuna changamoto hapo. Lakini pia kuna hili swala la uwepo na ubandikaji wa waraka wa haki za binadamu ambao ni wajibu wa waajiri, ni takwa la kisheria kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini, lakini 37% tu ndio walisema wamebandika ule waraka ambao unaonesha haki za wafanyakazi mahala ambapo wafanyakazi wote wataweza kuona. Lakini changamoto kubwa nyingine tumeiona kuhusiana na uelewa upande wa waajiri ni uelewa mdogo kuhusiana na zile kanuni za Umoja wa Mataifa za biashara na haki za binadamu. Kwa tuna kazi zaidi ya kufanya hapo. Sasa haki ambazo zimekiukwa zaidi upande wa kazi ni haki ya kujiunga na vyama vya wafanyakazi, haki ya ujira stahiki, uhuru dhidi ya ukatili, haki ya hifadhi ya jamii, haki ya mazingira bora ya kazi, haki ya kuishi katika hali inayofaa, haki ya afya, hali kadhalika pia haki ya kutobaguliwa. Kwa hizi ni baadhi ya haki ambazo zimekiukwa upande wa kwa sababu ya makampuni kutozingatia viwango na sheria za kazi. Sasa tuachane na masuala ya kazi. Ripoti kwa kiasi kikubwa imekaa huku upande wa kazi, ndio maana kidogo tumeona kuna vitu vingi. Twende upande wa ardhi, hususan kwenye mchakato wa utoaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Wanajamii ambao tulikutana nao 16% pekee ndio walidai kwamba wana uhakika kuhusiana na wananchi kushirikishwa kikamilifu katika huo mchakato. 40% walisema hawana uhakika, na hii inatupeleka Tuone pale swala zima la uelewa mdogo kuhusiana na haki, kuhusiana na sheria na haki za ardhi. Kuna changamoto hiyo, na changamoto kuu ambazo zilionekana ni pamoja na ucheleweshaji wa malipo, tathmini ya fidia ambayo inaonekana sio ya haki, lakini pia upatikanaji wa taarifa sahihi kuhusiana na miradi, ushiriki. Swala hili limejitokeza mahala pengi, ushiriki ambao sio mkamilifu na masuala kama hayo. Kwa kuwa kuna malalamiko mengi kuhusiana na masuala ya kucheleweshwa fidia na tathmini ambayo imefanyika ili kupata hiyo fidia. Upande wa kodi, kuna mwenendo chanya kwenye kukusanya kodi, lakini bado tunaona kuna changamoto mbalimbali ikiwemo ukwepaji wa kodi, misamaha ya kodi ambayo tathmini mbalimbali zimeonyesha haitusaidii na hata haisaidii hivyo kuvutia uwekezaji. Kwa hiyo inazidi kutumiza tu sisi. Ripoti za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imeonyesha matumizi pia mabaya ya fedha za umma. Kwa hiyo kuna changamoto hizo na sambamba na wigo mdogo wa ukusanyaji kodi. Tukienda upande wa uwajibikaji wa makampuni kwa jamii, nusu ya wanajamii wanaona kwamba tunafaidika na shughuli hizo za uwajibikaji wa makampuni ambazo nyingi kama tulivyoambiwa zimejikita upande wa elimu na afya. Lakini kuna changamoto mbalimbali kwenye suala hilo ikiwemo ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi, kuingiliwa katika kufanyaji maamuzi, matumizi mabaya ya fedha za uwajibikaji wa makampuni katika jamii. Pia muda mwingine kuna mwingiliano wa vipaumbele au mgongano wa vipaumbele kati ya mamlaka za serikali za mitaa na wawekezaji. Kwa tuna changamoto hizo mbalimbali ambazo tutaziona. Kuna swala zima pia la ushiriki wa wananchi katika uuzaji wa bidhaa na utoaji huduma katika shughuli za madini. Pia tumeona kuna masuala chanya kadhaa ikiwemo ajira na kuongezeka kwa ununuzi wa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, lakini kuna changamoto pia ya uwezo wa kukidhi mahitaji ya hawa wawekezaji upande wetu, na namna ambavyo ile jamii inayozunguka ile miradi na uwekezaji inavyofaidika. Kuna changamoto mbalimbali pia upande wa ulinzi wa mlaji na mtumiaji huduma. Hususani hatuna utamaduni wa kukagua bidhaa, bado kuna changamoto hapo. Kwa zaidi tutaweza kuona kwenye ripoti kuna watu ambao wamelalamika kupatwa na madhara kwa sababu ya kutumia bidhaa feki au zisizo na ubora au chini ya kiwango. Wengine wanakuambia bwana, hizo ndo sisi tunaweza kuzimudu kwa sababu ya hali yetu ya kimaisha, kwa ziendelee kuwepo. Kwa kuna hizo changamoto. Upande wa mazingira, kikubwa ambacho tumekiona ni mashirika karibia nusu kutokuwa na sera mahususi za usimamizi na ulinzi wa mazingira. Hii ni changamoto. Na upande pia kuna swala la uchafuzi wa mazingira unaofanywa na makampuni, hasa uchafuzi wa hewa pamoja na ardhi. Kelele pia kuna malalamiko mengi yametolewa. Wenzetu wa NEMC walipitisha panga sana mwaka 2024 na 2023 ili kukabiliana na wale ambao wanachafua mazingira ikiwemo makampuni mbalimbali. Na mwisho kabisa upande wa namna makampuni yanavyoheshimu haki za binadamu. Sasa haki za binadamu zinazokiukwa zaidi na makampuni zimeonekana ni haki za wafanyakazi. Na hii sio tu kwa Tanzania peke yake, hata Afrika. Ukiukwaji wa kwanza wa haki za binadamu unaofanywa na makampuni ni ukiukwaji wa haki za wafanyakazi, ikifuatiwa na haki ya kufanya kazi na haki ya wafanyakazi, ikifuatiwa pia na haki ya mazingira na haki ya afya. Kwa kuna changamoto mbalimbali tutaziona hizo kwenye ripoti, lakini nyingi zinahusiana na kazi pamoja na mazingira. Sasa tuliambiwa pale ambapo unakiuka hizi haki unahitaji kutoa nafuu ya kisheria, na huu ni wajibu sio tu wa serikali bali pia haya makampuni mbalimbali. Lakini kuna changamoto mbalimbali ambazo zimeainishwa kwenye ripoti, ikiwemo upatikanaji wa hizo haki, masuala ya rushwa, uelewa wa kisheria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaziona. Lakini mwisho kabisa upande wa mabadiliko ya tabia nchi, tukiangalia kwa upande wa haki za binadamu na makampuni, bado makampuni mengi hayajaweka mikakati madhubuti ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwenye sera na shughuli ambazo wanafanya. Kwa hili ndio eneo ambalo tunahitaji bado kuwekeza. Sawa, na pia kwa upande wa ubaguzi mahala pa kazi kwenye sekta ya biashara, aina kuu mbili za ubaguzi tumeziona: ubaguzi wa kijinsia na ubaguzi kwa sababu ya hali ya ulemavu. Kuna waajiri ambao kama nilivyosema awali hawataki kuajiri wanawake kwa sababu watapata ujauzito. Na pia hawataki kuajiri watu wenye ulemavu kwa sababu wanasema watachelewesha kazi au hawawezi kufanya kazi. Kwa hiyo bado tuna dhana potofu kuhusiana na masuala haya ya ubaguzi hususan wa wanawake na watu wenye ulemavu. Sasa mwisho kabisa tuangalie upande wa mapendekezo muhimu ambayo tumeyatoa. Tuna mapendekezo mengi lakini mengi yamejikita katika maeneo matano haya. Kwanza, utekelezaji madhubuti wa sheria, kanuni na sera. Upande wa biashara hatuna mianya mingi sana kwenye sheria, lakini utekelezaji ni changamoto. Pili, tunahitaji kuimarisha upatikanaji haki. Tatu, tuweze kuimarisha mamlaka hizi za udhibiti. Nne, ni kuhakikisha kuna ushiriki mkamilifu wa wanajamii kwenye masuala mbalimbali ambayo yanawaathiri. Na mwisho kabisa kuna swala la kuongeza uelewa wa umma kuhusiana na masuala mbalimbali ya biashara na haki za binadamu. Na hili ni eneo ambalo pia LHRC tunaweza tukasaidia sana kwa kushirikiana na wadau wengine. Sasa kuna mambo mengi kwenye ripoti kama nilivyosema, mimi naomba niishie hapo. Mengine tuna wataalamu wataendelea kuyajadili, na kama kutakuwa kuna maswali yoyote basi tutaweza kuyajibu. Asante.
Asante sana ndugu yetu mtafiti mwandamizi kaka Fundikira, unaweza ukarudi sehemu yako sasa. Lakini wakati kaka Fundikira anarudi, nadhani yale makofi yale bado hayajatosheleza. Mimi mwenyewe nilikuwa na